Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram. Hapa ameweza kuposti kwenye Insta story video mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa katika muonekano fulani hivi safi kabisa, amazing muonekano ambao ni msafi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tanasha ni moja kati ya watu ambao wanaheshimu sana huu mwezi, na nimekwisha kukuambia kwamba Tanasha ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanaonekana kwamba maisha yao yote amejikabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yake amejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu sana. Ndio maana akawa anaandika jumbe mbalimbali kuhusiana na Mwenyezi Mungu, jumbe mbalimbali kuhusiana na ahera, jumbe mbalimbali kuhusiana na vitu vya hapa duniani visimfanye mtu akabweteka, akajisahau na kuhisi kwamba labda yeye ni mbarikiwa kuliko watu wengine. Lakini pia Tanasha kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna video ambazo kaweza kuziposti. Pia hapa naona yuko kwenye ndinga yake ile mpya ambayo aliweza kununua kwa pesa ndefu mno, mpaka watu wakawa wanashangaa kwamba Tanasha nje ya muziki ni kitu gani ambacho anakifanya, mbona anamiliki vitu vya thamani sana ambavyo kwa namna moja au nyingine kuvipata mtu mpaka umehaso, lakini Tanasha yeye anavipata alafu yuko simple tu, muziki afanye sana nini shwari. Kuna biashara zingine ambazo Tanasha inaonekana anazifanya huko nyuma ya pazia ambazo sisi hatuzifahamu au hataki kuanika kwenye mitandao ya kijamii, kama ambavyo yeye mwenyewe alisema kwamba haamini sana katika mitandao ya kijamii katika maisha yake. Ndio maana hata hakuna siku ambayo Tanasha ameshawahi kuposti mama yake, anti yake, nani yake kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mtu ambaye si wa mitandao alafu akamposti kwenye mitandao kutaka labda kuonesha watu, Tanasha hicho kitu anasema hawezi kukifanya. Ndio maana hata Nasibu Junior yule NJ anakuwa anapostiwa mara moja moja sana, kwa sababu Tanasha anaamini kwamba kesho na kesho kutwa mtoto anaweza akaja kukua na mitandao ya kijamii simsaidie chochote katika maisha yake, akaenda njia nyingine kabisa. Huenda akawa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu au akawa mtu mkubwa katika nchi, kwa mitandao ya kijamii yale yakawa si kitu kwake, unajua zile. So Tanasha anaamini hivyo. Tuangalie jamani video ambazo Tanasha ameweza kuziposti kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Amejistiri safi katika muonekano mzuri nini safi, alafu tuje tuone pia jumbe mbalimbali ambazo pia Tanasha Donna Oketch ameweza kuziandika.
Wache kuvisit utole kopi usizubae kwa ozi uchi ujionyeshe pale kwa TV. Bibi, kesho yetu sifa lami na reli hazitoshani. Uchumi mbaya but I'll spend my time. Leo niko na guarantee kabla uitwe na Maulana. You your flowers kasi sahi kuita wangu kabla uitwe na Maulana, but I'll still give you your.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Tanasha Donna Oketch pia hapa kuna jumbe mbalimbali ambazo kwa weza kuziandika, kama huu hapa anasema dua ndo silaha yenye nguvu kwa wale watu wanaoamini. Unaona bwana, ujumbe wake wa kwanza ndo huo, anasema dua ni moja ya silaha yenye nguvu sana kwa wale watu ambao wanaamini au ni waamini. Lakini pia akaja akaandika huu ujumbe kwamba usipumbazwe kwa kufikiri kwamba mafanikio ya kidunia, raha, starehe mbalimbali ambazo ziko hapa duniani ndo wewe eti ni mbarikiwa sana kuliko wengine. Usipumbazwe na mafanikio ya duniani ukahisi kwamba wewe ndo mtu ambaye umebarikiwa sana kuliko wengine.
Akaendelea kwa kusema kwamba sometimes Mungu huwabariki watu kwa vitu mbalimbali vya dunia kama adhabu. Kwamba sometimes Mungu huwabariki watu mbalimbali au huwapatia watu mbalimbali vitu vya duniani katika maisha yao kama adhabu na sio baraka. Anasema sometimes wale ombaomba ambao wako mtaani huko ambao hawana chochote kwa jina lao. Unaona bwana kwamba bwana anamiliki hiki na hiki na hiki na hiki, hawana chochote, nothing they have. Anasema hao unaweza ukakuta ndo wenye baraka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko mamilionea hawa ambao wameweza kupatiwa vitu mbalimbali hapa duniani huko ahera. Unaona bwana kwamba wale ombaomba ambao unawaona wako huko mtaani ambao hawana kitu chochote hapa duniani ambacho kipo kwa jina lao, unaweza ukakuta hao ndo wanapewa baraka au wana baraka nyingi sana huko ahera kuliko hao mamilionea ambao wako hapa duniani. Kwa hiyo sometimes Mungu humpatia mtu mali, si tu kwamba eti ni baraka, hapana, Mungu anampatia kama punishment yake. Anaendelea kwa kusema kwamba katika hii dunia kwamba hii dunia sio ya kwetu. Anasema sote sisi ni kama wasafiri tu, kila kitu ambacho kipo hapa duniani ni temporary, yani si cha kudumu. Anasema fikiria hilo kila siku, hiyo itakufanya uwe mtu humble kwa kila mtu. Noma sana, nimekubali. Moja kati ya ujumbe makini, ujumbe mrefu lakini uko safi. Anawakumbusha watu kwamba msibweteke na raha, pesa, starehe za hapa duniani. Mungu anaweza akakupatia hivyo vitu kama adhabu. Unaweza kukuta yule mtu ambaye ni ombaomba huko mtaani ndo kesho na kesho kutwa kwa Mwenyezi Mungu ana baraka tele kuliko hawa ambao walikuwa na mali hapa duniani. Ujumbe mmoja makini mno, makini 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 sana. Lakini pia hapa kuna ujumbe tena mwingine hapa, akaja akasema kwamba kuna kaujumbe hapo anasema kwamba hauwezi ukamdhuru mtu ambaye kwamba hauwezi ukamdhuru kwa njia yoyote mtu ambaye tayari ana rindwa na Mwenyezi Mungu. Naona bwana. So hiyo ni anasema kwamba ni salati na dua, kwamba analindwa na Mwenyezi Mungu, salati pamoja na dua. Okay, so huyu hapa Tanasha anaendelea kwa kusema hivyo kwamba huwezi ukamdhuru kwa namna yoyote ile mtu ambaye analindwa na Mwenyezi Mungu, analindwa na salati pamoja na dua mbalimbali ambazo anazifanya. Alafu hapa akaweka hashtag Ramadhan Karim. Unaona bwana, ni ujumbe ambao pia Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika. Tanasha amekuwa ni mtu humble sana. Kila siku nakuwa mimi nafuatilia sana kwenye akaunti yake, namkuta ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli amewekeza sana nguvu nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani licha kufanya mambo mbalimbali, lakini bado inavyoonekana ni kwamba anamtumikia sana Mwenyezi Mungu. Ni mtu wa kuswali sana, ndio maana kila siku anakuwa anaandika sana maujumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Watu wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Na nadhani hii pia kesho na kesho kutwa huko mbele ya safari unaweza kukuta tayari kuna fungu lake kwamba Bwana alijitahidi kwa namna moja au nyingine kuwaambia watu, kuwakumbusha watu kuhusu Mwenyezi Mungu kupitia akaunti yake ya Instagram na mitandao mingine za kijamii ambazo anazitumia, kwamba bwana, mimi nilikuwa superstar, watu wengi walikuwa wananifuatilia, lakini pia kupitia mimi watu walimfahamu na kumwamini Mungu. Hapa kaja pia akasema kwamba huyo rafiki mmoja niliye naye najihisi niko salama, lakini pia najihisi niko huru sana kumwambia chochote. Akasema thank you, asante mno kwa kuwa karibu yangu siku zote. Kwamba bwana, si lazima uwe na grupu kubwa la marafiki hapo eti ndipo utakuwa labda na nini na nini utakuwa no. Unaweza kuwa na rafiki yako mmoja tu ambaye unakuwa huru, unakuwa fresh kumwambia chochote kile ambacho moyo wako unakuwa umekumbwa nacho. Moja kati ya jumbe ambazo pia akaweza kuziandika mwanadada Tanasha Donna Oketch. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapatana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.